Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA, Dr. Baghayo Saqware wakati wa hafla ya kusainiwa kwa makubaliano hayo jijini Dar es Salaam. Amesema kwa sasa sekta ya bima nchini haina sera ya bima, jambo linalopelekea kupunguza ufanisi wa shughuli za bima nchini.
Kuridhia uanzishaji wa skimu ya taifa ya bima ya kilimo na mifugo kwa lengo la kupunguza athari za majanga yatokanayo au yanayoikumba sekta ya kilimo na mifugo. Ombi letu la tatu la jumla kwa wizara ni kuridhia uanzishaji wa bodi ya wataalamu wa bima, hifadhi ya jamii na wa takwimu bima, Insurance, Social Protection and Actuarial Professional Board.
Kwa upande wake, naibu waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Hamadi Chande ambaye ni mgeni rasmi amesema kuanzishwa kwa makubaliano hayo kutaleta faida nyingi nchini ikiwemo kuongeza nafasi za ajira kwa wananchi.
Za ajira kwa wananchi na kuongeza ujuzi na taaluma kwa kuandikisha bima ya vihatarishi maalum kwa kupitia uzoefu utakaopatikana katika consortium ya mafuta na gesi.
Aidha, Chande ameongeza kuwa hatua hiyo ilianza kupata uhitaji mwaka 2019 kuelekea mwaka 2020 baada ya miradi mikubwa ya kiuwekezaji kama mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP kuanzishwa hapa nchini.
Kupeleka fedha nyingi nje ya nchi kama malipo ya ada ya bima na inayokinga miradi hii dhidi ya vihatarishi vilivyotajwa. Ulipaji wa ada kubwa za bima mtawali nje ya nchi kunatokana na uwezo mdogo wa mitaji ya kampuni za ndani ndio uliopelekea uhitaji wa kuundwa kwa consortium ili kuunganisha uwezo wa kampuni za ndani dhidi ya vihatarishi maalum ili kuwezesha kuhimili vihatarishi hivyo na kubakisha ada za bima nchini.
Kwa upande wao, baadhi ya wawakilishi kutoka kampuni za bima zilizoshiriki hafla hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Kwa kampuni moja moja kama Britam inatupa uwezo na fursa ya kuweza kushiriki kwenye hizi risks ambazo kwa kweli ni kubwa, ambazo kwa kampuni moja moja ni vigumu.
Kuokoa gharama za bima kupeleka nje pesa za kigeni kwa majanga ambayo unaweza ukayafanya hapa Tanzania zinaweza kufanywa.
Tanzania inakuwa nchi ya tatu barani Afrika kuwa na mkataba wa pamoja kwa kampuni za bima, ambapo kampuni mbalimbali za bima zilishiriki hafla hiyo ikiwemo shirika la bima la Zanzibar ZIC. Mohamed Omar, ZBC, Dar es Salaam.